Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anatoa tathmini ya album ambazo zimetoka kwa miaka miwili mitatu. Honestly, sikuwahi kumuona akiwa upande wa Harmonize, kama labda ni shabiki wa Harmonize. Sikuwahi kumuona. Lakini alipoint album ya Afro East. Akanambia it's a number one album Tanzania kwa miaka miwili mitatu minne kurudi nyuma. Ndo album bora kwake yeye. Akataja baadhi ya ngoma Bedroom, si nini ile na JD, nyimbo nyingi sana akazitaja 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 pale. Akasema album ya pili ni album ya Darasa. Kwa maoni yake album ya Darasa.
Yes.
Akasema album ya tatu ni album ya Diamond, Boy from Tandale. Album ya nne akataja sio ya Rayvanny, sio kama kitu kama hivyo. Alitaja zile album ambazo zinafanya vizuri. My question is, target ambayo Konde Gang walikuwa wameilenga mpaka sasa hivi ukiwa ndani ya Konde Gang ime be successful, unahisi kwa asilimia ngapi?
Ah, siwezi kusema kwa asilimia ngapi.
Kwanza tuzungumze kwenye album kwanza. Ili swala la kwenye album. Wewe kwako wewe unahisi huyu shabiki anachoongea ni sahihi? Album ya Harmonize anasema ni bora, inafuata Darasa. Hebu zipambanishe hizi album tatu.
Of course album ya Harmonize ni classic. Ni classic. Yani ilikuwa ni classic. Nikisema classic ilikuwa na level kubwa sana. Ilikuwa ina asira nyingi sana za Harmonize. Ilikuwa ina alidedicate muda, akili na kila kitu. Ile album ilikuwa imeshiba mziki wa aina tofauti tofauti, ukitaka singeli, ukitaka afro pop, ukitaka nini. Yani ilikuwa kama mahusiano, inspiration nyimbo kama Never Give Up. Yani ilikuwa ina kila kitu. Wakati mwingine kuna muda kila nikikaa nikiwaza, saa nyingine wanamwambia inawezekana usije kupata album ya namna hii kwa sababu wakati mwingine ni ngumu kushindana na classic. Yani ni ngumu kushindana na classic, unaelewa? So huyu shabiki ambaye alisema hivyo, tathmini yake ilikuwa ni ya kweli kabisa. Na ile nyimbo, album ilikuwa ina uthubutu wa kujaribu okay, tu alishajua kwamba Harmonize, okay, muziki wetu unasikilizwa sehemu tofauti tofauti. Challenge inapokuja ni kwamba labda kwenye kuna sehemu hatuelewi kwa sababu ya lugha yetu ambayo tunazungumza. Katika album yangu tutajaribu.
Ni nyingi.
Mimi nitajie nyimbo 4 au 3 tu.
Nyingi, nyingi, nyingi kusema kweli. Nyingi.
Mimi nitajie nyimbo 3 au 4.
Kwani hujaniuliza Alikiba?
Twende, tunaenda mdogo mdogo. Twende Alikiba naenda upande huo.
Ah, napenda nyimbo za Queen Darleen. Kuna nyimbo moja sasa nini sasa? Yes, yeah.
Sawa, mimi nakusikiliza yeye.
Kuna nyimbo moja alifanya na Harmonize ile. I love that song kabisa. Yeah.
Ngine.
Zipo nyingi nyimbo ya kwenye album ya Mbosso kuna nyimbo amefanya na Spice Diana, ni nyimbo kali.
So Spice Diana mwanao.
No, yani nimesikiza ni nyimbo kali. Kwa nyimbo yani hivyo, zipo nyimbo nyingi.
Nitajie basi nyimbo.
Ndio hivyo, kuna nadhani hizo ni kuna nyimbo ya nani ime breakthrough. Ime breakthrough Sukari ya Zuchu. It's a nice song.
Okay.
Yeah. Ni hivyo nasikiza, mimi nasikiza ni JJ was a mega hit, ni nyimbo kali. Nasikiliza. Kuna nyimbo ya Lava Lava pia ameimba. Nadhani kuna nyimbo jamaa anaitwa Kevin Little alifanya You Drive Me Crazy, right? Kuna nyimbo ya Lava Lava kwenye EP yake, kuna kitu ni kama walisample beat hivi. Isiyo nyimbo inaitwaje, lakini bonge moja la nyimbo. Ni kama dance hivi. Yaani nyimbo na
Nyimbo gani ya Rayvanny unaikubali?
Levan. Da, mi Levan napenda akirap. Nyimbo fulani hivi alifanyaga zamani kwa beat ya Bow Wow.
Ya rap.
Ya kurap yani ndio napenda.
Ila sasa hivi
Sasa hivi sisikilizi sana nyimbo zake yani kabisa.
yani sio ya.
Ya sisikilize sana.
Kwa sababu napenda muziki mzuri, hajatoa muziki mzuri.
Maybe.
DJ7 Worldwide baby, drop that shit.
Yeah, drop it, drop it, drop it.
Okay, umemtaja Alikiba, okay. Twende kwa Alikiba.
Kusikiza nyimbo zake nasikiliza. Yeah, nasikiliza.
Nyimbo gani?
King Kiba tena, nasikiliza.
Kiba tena.
Nasikiliza. Nasikiliza. Bahati nzuri mimi nimeanza kusikiliza muziki siku nyingi. Siku nyingi. Kwa hiyo kuna wasanii ambao mimi napenda nyimbo zao za zamani. Kuna nyimbo alifanya Alikiba na Chidi Benz inaitwa Hasira za Nini. Hasira za Nini? Na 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 na. Hadithi ni Chum, ni Chum is my best song.
Yeah, okay.
Yani nasikiliza sana hiyo ngoma. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's why huyo ndo DJ7 Worldwide. Ukisikia worldwide ni kwamba kila kitu kinachokuja DJ7 lazima kipitie mikono yako. Wangu mwanangu.
Yeah, man. Yeah, man.
Yeah, kabisa. Na of course tunapiga story nyingi sana na DJ7, vitu vingi tumejaribu kuviongelea hapa, lakini pia nisingependa DJ7 aondoke hivi. Watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Chidi pamoja na Kill. Wamekaa kimya na hisi mpaka sasa hivi inaenda kuvunja mwaka sasa, kama sikosei, muda mrefu sasa na hakuna kitu wanachofanya.
Yeah. Yeah.
Wewe ni member wa pale, uko pale, wewe ni mtu wa karibu, sio tu member, mtu wa karibu wa Harmonize, ni DJ wake. Kwa nini labda watu hawasikii ngoma yote kutoka kwa Chidi na Kill?
Vitu of course hii swala naweza kajibu zaidi management, lakini kwa sababu mimi nipo pale naweza nikajibu kwa ninachokiona mimi. Msanii walikuwa wanafanya, wako record nyingine, wametoka, wamekaa mtaani, wamekaa, wamekuja, unadhani watu wanajumlisha mpaka muda ambao walikaa tu mtaani kabla hawajakwenda sehemu yoyote.
Yeah.
Wamekuja wapo Konde Gang. Msanii ni kuna vitu vingi. Kwanza alikuwa ametoka Ibraah. Ibraah inabidi apewe muda aendelee kwanza kusikiliza. Huwezi kuchanganya. Ametoka Angela. Inabidi tumpe muda wa kusikiliza. Kwa hiyo kuna kama record label inakuwa ina utaratibu wa kutoa kazi. Lakini pia amekuja country pia, you understand.
Amekuja country.
Kwa hiyo inabidi kuwa kuna utaratibu wa kutoa kazi, wapeane muda. Alafu pia ulikuwa unapewa na muda wa kurekodi, kutengeneza chemistry na watu ambao wanawazunguka. Lakini now they are ready. Yani nadhani siwezi kusema ni lini, lakini they are ready, wana ngoma, wana album zimekamilika, wameshashoot videos ziko tayari, ni muda tu Konde Gang mwenyewe, Konde Boy mwenyewe akiamua kupuliza filimbi wao tuondoke, mtawaona tu. Yani mtawaona tunaona ngoma kali sana sana sana. Wote wameshafanya nyimbo, wameshafanya album zimekamilika, wameshashoot baadhi ya nyimbo. Nadhani utaratibu tu kuona kwamba huu muda sasa hivi sasa project zao zianze kutoka. Kuna vitu vingi vinakuja, ukizingatia pia album ya High School ya Konde Boy pia inakuja hivi karibuni. Nadhani kama kuna ratiba yao haiko mbali.
Okay.
Yaani kama kuna mtu kama Hamisi Akae tayari yani.
Okay.
Akae tayari.
Sawa, naamini utakuwa unajiuliza labda tunafanya interview imebase upande mmoja na nini. Of course ni mtu kutoka Konde Gang. Kuna vitu ambavyo wakija mtu Konde Gang au wapi hatuwezi kukosa kumuuliza. Au sio mzee wangu?
Hata vya Wasafi kitaka nitakujibu, hamna tatizo.
Vya Wasafi pia anasema akitaka atajibu na Vikingiba.
Vya King Kiba, vya in the industry, record label ni nyingi.
Yes. Yeah, for sure. Watu wanaamini.
Uwezo wake mkubwa wewe kuandika ni mkubwa sana bro. Hakuna kazi ngumu kuandika wimbo. Msanii nikikwambia hapa nitaje msanii ambaye anaweza kuandika wimbo ukapendwa kwa lugha mbili tofauti, sijui utaniambia nani. Anaweza kaandika nyimbo ya Kiingereza na ikawa kali na ikapendwa, anaweza kaandika nyimbo ya Kiswahili ikawa kali na ikapendwa, anaweza kaandika kuhusu mapenzi, anaweza kaandika kuhusu vibe tu za kawaida, anaweza kaandika inspiration. Inspiration, yani hivyo anazungumzia kuhusu jamii. Hebu nenda kasikize nyimbo ambayo kama Vibaya. Ni nyimbo ambayo ameandika labda just ndani ya lisali moja nyimbo ilikuwa amemaliza kuandika. Nenda kasikilize yale mashairi. You understand? Uimbaji. Sikiza nyimbo kama Matatizo. Sikiza nyimbo kama Atarudi. Sikiza nyimbo kama Never Give Up.
So the question, the answer is
Mimi to me best writer mpaka sasa hivi ni Harmonize. Na mimi naweza nikakwambia watu ambao uandishi wao unaweza ukafikia wa Harmonize.
number one.
Sema sitatuenda, nitamtaja tu Harmonize kwa sababu yeye ndo namba moja, au wengine watataja watu wengine. Lakini kuna vitu ambavyo hata ukimsikiliza Kayumba kwenye uandishi wake hana. Hana, yani kuna vitu hana kabisa. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize ndo msanii ambaye anaandika zaidi kwa sasa au kwa
Kwa sasa, kwa sababu huwezi kujua mwakani atakuwa anaandika kuhusu nini. Yeah, lakini kwa sasa yani tunazungumzia wakati huu.
kuna watu wanyama kama kina Alikiba wakiamua kuwekea daftari hapo wanakuchorea.
Sitaki comment kwenye hilo.
Kuna wanyama kama kina Diamond wakiamua kuwekea karatasi hapo wananyosha.
Sijakataa, lakini mimi kwa namba moja yangu ni Harmonize.
Okay.
Yeah. Na waheshimu, naheshimu kitu ambacho wanakifanya. Wamefanya muziki kwa muda mrefu. Nadhani wote wana
Lakini kwamba kwa kifupi ni kwamba wewe unataka kumaanisha kwamba huu ni wakati wa Harmonize.
Yes, ni time yake, ni time yake na ni time yake. Unajua msanii kufanya kuandika muziki kuwa vizuri vizuri kabisa. Sasa hivi Harmonize ndo kama ameiva, yani ndo kwenye muda wake wa kuiva, kwa sababu msanii ni miaka 10 unajua kufanya muziki. Yani kabisa kabisa kwa nguvu zako zote kabisa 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 ni miaka 10.
Mimi nyingine.
Baada ya hapo unakuwa na kile ambacho ukitengeneza ndani ya miaka 10 ndio kinakuwa kinakusupport sasa.
Okay.
Yaani kile ambacho ulikitengeneza huku ndio kinakuwa kinakusupport. Ndio maana kwa mfano hii nyimbo ya Awilo, kama ungemwambia Awilo kwa sababu alichoimba kwenye nyimbo amechukua baadhi ya vitu kwenye nyimbo zake ambazo zilifanya vizuri zamani akaweka pale. Kama ungemwambia aandike upya pale, saa nyingine asingepata kitu kizuri. Unaelewa, mtu mzima yule sasa hivi saa nyingine asingepata kitu kizuri, umeelewa? Kwa hiyo uwezo wa msanii, yani uwezo kuwa akiwa fresh, yani kabisa kufanya mziki kabisa kabisa kwa kiwango kikubwa ni miaka 10. Wapo wasanii wengi ambao mimi siwezi kukutajia, zamani walikuwa wanaandika kinoma, lakini sasa hivi ngoma zao sio kali kihivyo.
Okay.
Yeah.
Tumalize na swali hili hapa. Watu wanaamini kwamba H Baba hakuwa mtu sahihi kukaa kwenye Attitude.
Alikuwa ni mtu sahihi kwa sababu vitu vingi kwenye maisha it's a God's plan. Yaani vitu vingi kwenye maisha ambavyo vinatokea hivi, it's a God's plan. Yani inakuwa ni kama blessing tu za Mungu. Wewe huwezi kusema kama sio sahihi na kati yani ndo ashakuwepo, ndo sahihi sasa, kwa sababu kwanza watu unajua Awilo kafanya kitu kwa namna yake, H Baba kafanya kitu kwa namna yake, Harmonize kafanya kwa namna yake. Watu wanataka kulinganisha alichofanya Harmonize ndo H Baba labda angefanya hivyo, kumbe Harmonize ameimba, yule amerap. Kama hyper, kama uliwahi kusikiza nyimbo kama za DJ Arafat alivyokuwa anafanya, rest in peace. Yule ni rap. Hata kwa watu wa dance wanajua kuna waimbaji, kuna marapa kwenye mziki wa dance. H Baba ame dance, ame hype, amesherehesha mle. Tena vizuri tu, yani kinyama kabisa. Sasa mtu akisema labda kwa sababu H Baba yupo katikati ya watu wawili wakubwa, kwa hiyo watu wanamunderrate. Ya hivyo, lakini amefanya kitu kikubwa sana.
Okay, sawa. Huu ulikuwa ni wasaa wetu pamoja na DJ 7 of course. Tumepiga story nyingi sana, tumepiga kuhusiana na kazi yake mpya akiwa na The Baddest, lakini kuna vitu vingine ambavyo isingekuwa sawa DJ 7 akaondoka hapa hatujamuuliza. Ni lazima tungemuuliza kwa sababu yeye pia ni mhusika na amejibu kutokana na uwezo wake, au sio bwana? Bwana, naamini tusiweke maneno mengi sana kwa sababu tunaharibu yale ambayo tumeyazungumza. Of course DJ 7 ni mwanetu, hapa ni nyumbani kwao. Anytime akipiga simu, oya tena haombi, oya oya nataka interview. Bwana, hakunaga ubishi kabisa, au sio mzee wangu? Bwana, mimi nashukuru sana DJ 7.
Kabisa kabisa. Alhamdulillah, na nimepata nafasi nzuri kutambulisha ngoma yangu. Ngoma yangu nimefanya na Baddest, ngoma inaitwa Usituchoshe. Audio na video zote zimetoka, so watu wakitazame video, wa enjoy, wa stream, ipo kwenye platforms zote zote zote.
Wow, hongera sana my brother.
Yeah.
Ni Telmando toka hapa Bongo5, nyuma kamera yuko Brai au Abba. So nahisi time out, we chill out man.